Chini kwa fikara wakawaza, je, tuzidi dumu kwa ukame Bethlehemu au tutoke? Jawabu, twendeni Moabu. Je, ni kitu kipi ni cha faida huku chakula kweli duni? Hawana subira ya kustahimili magumu. Waliketi chini kwa fikara wakawaza, je, tuzidi dumu kwa ukame Bethlehemu au tutoke? Jawabu, twendeni Moabu. Je, ni kitu kipi ni cha faida huku chakula kweli duni? Hawana subira ya kustahimili magumu.
Na
Wakaandamana kwenda familia ya Elimeleki, hawakujua kwamba heri kufa nja nyumbani Bethlehemu kwenye Mungu yupo. Hatua moja, hatua mbili, mbele mbele hadi ugenini. Ni dhahiri Moabu si nyumbani kwetu.
Na
Wakaandamana kwenda familia ya Elimeleki, hawakujua kwamba heri kufa nja nyumbani Bethlehemu kwenye Mungu yupo. Hatua moja, hatua mbili, mbele mbele hadi ugenini. Ni dhahiri Moabu si nyumbani kwetu. Tabia na hulka zile za kibinadamu, hatuchunguzi uvumi wa kushiba kwao wale wa Moabu. Piga hesabu mara mbili, tutaweza imbaje wimbo wa kifalme kule ugenini? Haiwezekani. Bethlehemu mimi sitoki. Tabia na hulka zile za kibinadamu, hatuchunguzi uvumi wa kushiba kwao wale wa Moabu. Piga hesabu mara mbili, tutaweza imbaje wimbo wa kifalme kule ugenini? Haiwezekani. Bethlehemu mimi sitoki. Wakaandamana kwenda familia ya Elimeleki, hawakujua kwamba heri kufa nja nyumbani Bethlehemu kwenye Mungu yupo. Hatua moja, hatua mbili, mbele mbele hadi ugenini. Ni dhahiri Moabu si nyumbani kwetu.
Na
Wakaandamana kwenda familia ya Elimeleki, hawakujua kwamba heri kufa nja nyumbani Bethlehemu kwenye Mungu yupo. Hatua moja, hatua mbili, mbele mbele hadi ugenini. Ni dhahiri Moabu si nyumbani kwetu.
Na
Wakaandamana kwenda familia ya Elimeleki, hawakujua kwamba heri kufa nja nyumbani Bethlehemu kwenye Mungu yupo. Hatua moja, hatua mbili, mbele mbele hadi ugenini. Ni dhahiri Moabu si nyumbani kwetu.
Na
Wakaandamana kwenda familia ya Elimeleki, hawakujua kwamba heri kufa nja nyumbani Bethlehemu kwenye Mungu yupo. Hatua moja, hatua mbili, mbele mbele hadi ugenini. Ni dhahiri Moabu si nyumbani kwetu.
Na
Wakaandamana kwenda familia ya Elimeleki, hawakujua kwamba heri kufa nja nyumbani Bethlehemu kwenye Mungu yupo. Hatua moja, hatua mbili,